Serikali wilayani Kahama mkoani Shinyanga imeagiza fedha za ushuru wa huduma zilizotolewa na kampuni ya TWIGA Minerals inayomiliki migodi ya Bulyanhulu na Buzwagi kiasi cha shilingi bilioni 1.5 zifanye shughuli za maendeleo kwa wananchi wa halmashauri za Msalala na Kahama mji. Mkuu wa wilaya ya Kahama Anamlingi Macha amesema hayo leo baada ya kupokea hundi ya mfano ya shilingi bilioni 1.5 kutoka kwa kampuni ya uchimbaji madini ya TWIGA Minerals kupitia migodi yake ya dhahabu ya Buzwagi na Bulyanhulu kama malipo ya ushuru wa huduma kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Juni 2020.
Lakini tunaamini kabisa kwamba Twiga ni zao la umakini wa serikali pamoja na kuzitaka kampuni zetu kuhakikisha kwamba tunao ubia wenye tija na maslahi. Na pengine tutatafuta siku zingine tutaelezana, lakini tangu sasa tumeanza shughuli hizi chini ya ubia uliothabiti wa TWIGA Mineral Corporation Limited. Nafikiri tumeanza sasa kupokea service, tumeambiwa service levy ambayo ni huduma ya ushuru wa huduma kwa kiwango ambacho kinaonyesha kwamba tunayo mafanikio makubwa ukilinganisha pengine na nyakati zilizopita. Si kwa sababu ya kwamba ni fedha, lakini kwa sababu ya utaratibu. Nafikiri utaratibu wenyewe umekuwa ni wenye kuleta tija. Na kwa hiyo mimi nasema hapa nimekuja kushuhudia kupokea fedha hizi zinazokabidhiwa kiasi cha shilingi bilioni 1,535,821, 821 na 894. Na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1,159,817,107 zinakabidhiwa Kahama, na hizi shilingi milioni 376 na 4,787 zinakabidhiwa Msalala. Ndizo zinazotimiza kiasi hiki cha almost bilioni 1.5.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa migodi ya Bulyanhulu na Buzwagi, Benedict Busunzu, amesema kuwa licha ya migodi hiyo kulipa kodi stahiki, bado imekuwa mdau mkubwa kuchangia shughuli za maendeleo kwa wananchi katika maeneo ambayo yanazunguka migodi ili kutoa fursa endelevu za kiuchumi kwa jamii zinazozunguka migodi ya Barrick na kuinua uchumi wa wilaya pamoja na kuboresha ustawi wa maisha ya wenyeji.
Leo hii kampuni yetu ya TWIGA Minerals ambayo kama mnavyofahamu ni kampuni ya ubia kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick, kupitia migodi yake ya Buzwagi na Bulyanhulu, tumefika hapa kukabidhi malipo ya zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Hizi shilingi bilioni 1.5 ni malipo ya ushuru kutoka katika migodi yetu ya Buzwagi na Bulyanhulu kuja katika halmashauri za Msalala pamoja na Kahama mji, kitegemea kwamba malipo haya au fedha hizi zitaenda moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma stahiki katika kuhakikisha kwamba maendeleo yao au wananufaika zaidi katika uwekezaji wetu katika maeneo haya ambayo tupo katika wilaya yetu hii ya Kahama. Jamii pia inanufaika na uwekezaji wetu. Kwa mathalan, kwa mwaka huu peke yake kampuni ya Twiga kupitia mgodi wake wa Buzwagi imetenga zaidi ya shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya uwekezaji katika jamii. Pesa hizi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali za jamii ikiwemo za maji, afya, pamoja na shughuli zingine zinafanyika ili basi wananchi waweze kunufaika na uwekezaji katika maeneo ambayo sisi tupo.